Na tukisonga mbele, mtazamaji, kamati ya bunge kuhusu masuala ya utangazaji na maktaba,imetoa wito kwa vijana walio na vipaji vya kuimba kutumia mpango wa Studio Mashinani kukuza vipaji hivyo. Studio Mashinani ni sehemu ya mpango wa kuzindua nafasi za ajira kupitia mfumo wa kidijitali chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali, ambapo wasanii wenye vipaji wataweza kurekodi nyimbo zao bila malipo. Wabunge wa kamati hiyo walisema hayo baada ya kuzuru mpango huo wa Studio Mashinani katika afisi za shirika la utangazaji nchini hapa KBC eneo la Kisumu. Wycliffe Oketch anatusimulia zaidi.
Mpango wa Studio Mashinani ni sehemu ya mpango wa kuzindua nafasi za ajira kupitia mfumo wa dijitali ili kuwasaidia wasanii chipukizi katika sekta ya muziki ambao hawana uwezo wa kifedha kurekodi nyimbo zao katika studio za kibiashara. Siku ya Jumamosi, kamati ya bunge kuhusu masuala ya utangazaji na maktaba ilikagua Studio Mashinani iliyoko katika ofisi za shirika la utangazaji la humu nchini KBC, ambao walisema mpango huo ni mwafaka kwa wasanii chipukizi wanaorekodi muziki ili kujinufaisha katika sekta hiyo.
We have seen here in Kisumu very good work. Yeah? The facilities are unique, they are good quality, and we have had very good music.
Many a times we meet young people out there asking, "Mheshimiwa, can you please pay for my studio session? Mheshimiwa, I have talent, please." There's a chance for you to record your music, quality notwithstanding, at the Studio Mashinani.
Mpango huo wa kuzindua nafasi za ajira kupitia mfumo wa kidijitali unanuia kubuni studio za kurekodi muziki katika kaunti zote 47. Studio saba tayari zinahudumu, zikiwemo studio ya Kisumu, studio ya Kitui, studio ya Gatanga katika kaunti ya Murang'a, studio mbili katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi, studio ya Mombasa na studio ya Komarock katika kaunti ya Machakos. Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Wycliffe Oketch.